Karibu tena, tutajifunza leo mbinu za kupata mtoto jinsia ambayo unaitaka, aidha ni ya kiume ama ni jinsia ya kike. Mara nyingi tunatamani sana kupata watoto mchanganyiko, kwa maana ya katika familia kunakuwa na watoto wa kiume, kunakuwa na watoto wa kike pia. Inakuwa ni changamoto sana na wanawake wengi niseme, kwa kulingana sababu ya tamaduni zetu za Kiafrika, wamekuwa wakipata shida endapo atakuwa tu amejikuta amezaa watoto wa kike tu au watoto wa kiume peke yake. Wamekuwa waking'akiwa sana na kupata changamoto katika ndoa zao kwa sababu tu ya hilo jambo. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuweza kupata mtoto au kuongeza uwezekano wa kupata mtoto jinsia ambayo unaitaka. Lakini kabla tujafika huko, lazima tujue sayansi ya mambo haya. Lazima ujue kuhusiana na vitu vinavyoitwa mbegu za uzazi za mwanamke pamoja na za mwanaume. Kwa kawaida mwanamke mayai yake tunaita yana mbegu aina ya X, lakini mwanaume anaweza akawa na X au anaweza akawa na Y. Kwa hiyo anakuwa na zote mchanganyiko, sasa inategemeana na ipi ambayo imekwenda kurutubisha. Kwa hiyo endapo kama X ya mwanamke itakutana na ile X ya mwanaume, zitatengeneza XX ambayo mtoto wa kike atazaliwa. Na kama X ya mwanamke itakutana na Y ya mwanaume, mtoto wa kiume atazaliwa. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo vitu, unatakiwa sasa ujue sifa za hizi mbegu za X na Y zina tabia gani, hasa mbegu hizi za mwanaume, kwa sababu mbegu za mwanamke zenyewe zipo tu ni X tayari, na huwa zipo tayari kwenye njia ya uzazi ya mwanamke, tayari zipo kabisa kwa ajili ya kutengeneza mtoto aina yoyote. Kwa hiyo mwanaume ndiye ambaye anadictate mtoto azaliwe aidha wa kike au wa kiume. Kwa hiyo sasa sifa za mbegu za X zenyewe zina tabia ya kusafiri taratibu taratibu, yani mwendo wake ni wa polepole, lakini pia zinakaa muda mrefu sana zikiwa hai na zina uwezo wa kurutubisha baada ya muda tu mrefu, ukilinganisha na zile za Y ambazo zenyewe zinasafiri haraka haraka, lakini pia zinakufa haraka. Hiyo ni sifa kwa ujumla. Kwa hiyo nitakuelezea mbinu za kisayansi ambazo unaweza ukazitumia kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa jinsia ambayo unayotaka. Kwa sababu kupata mtoto wa jinsia unayotaka ni swala la bahati, kwa sababu hakuna njia ya asili ambayo unaweza ukaitumia ukapata garantii ya 100%. Mambo haya yamekaa kwa bahati na Mungu ndivyo amepanga, kwa sababu kama kila mmoja angetaka kupata mtoto wa kiume na hataki wa kike, naona kama dunia fulani ingekuwa haipo katika uwiano. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amejaribu kubalance. Lakini pia endapo kama ni nia yako ya dhati kupata mtoto wa jinsia ambayo unaitaka, unaweza ukamshirikisha Mungu kwanza katika mbinu ambazo nitakufundisha. Akishamshirikisha Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kuongezea bahati hizo ambazo unazitafuta. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kama mwanaume, hakikisha kwamba mbegu zako za uzazi unaziimarisha, afya yake inakuwa ni njema sana na unaongeza idadi yake. Kwa sababu swala ambalo ni gumu zaidi hapa, ambalo wengi huwa ndo wanapambana nalo, ni kupata mtoto wa kiume. Mara nyingi imeonekana kupata mtoto wa kike imekuwa ni rahisi zaidi kuliko wa kiume. Kwa hiyo hata maelezo mengi ambayo nitazungumza hapa ni namna ambavyo unaweza kupata mtoto wa kiume, lakini ukifanya kinyume chake maana yake utapata mtoto wa kike. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukaimarisha mbegu za uzazi za mwanaume? Kwa sababu tunahitaji mamilioni ya mbegu ili kuweza kurutubisha. Kwa hiyo kama hizo mbegu ni chache au hazina afya njema, itakuwa ni vigumu sana kupata mtoto, na hasa ni vigumu zaidi kupata mtoto wa jinsia ambayo unaitaka, hasa jinsia ya kiume. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, epuka nguo ambazo zinabana sana. Nguo hasa zile za ndani ambazo zinabana kiasi kwamba mtu yani unashindwa hata kwamba korodani zinakuwa zimebanwa kwenye mwili. Kumbuka kwamba korodani hazitaki kubanwa kuwa na joto kali, kwa sababu ndio maana zimening'inia nje ya mwili, kwa maana ya kwamba zinataka kuwa na joto angalau ni dogo kulinganisha na lile la mwili ili kuweza kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo ukilazimisha ziwe katika joto ambalo ni kubwa, maana yake zitashindwa kufanya kazi yake vizuri, na hivyo utakosa zile mbegu za kutosha, au zitakazozalishwa zitakuwa pia zina afya mgogoro. Lakini unatakiwa kuepuka kuoga maji ya moto, hasa Kama wiki moja hivi kabla ya kukutana na mwenzio kwa ajili ya kutafuta mtoto wa kiume, kwa sababu unapokuwa umeoga maji ya moto, maana yake ni kama hivyo nilivyoelezea kwamba unasababisha korodani kushindwa kufanya kazi yake vizuri, na hivyo itapelekea mbegu kuzalishwa kwa uchache, lakini pia hata zinazozalishwa zinakuwa na afya mgogoro. Lakini pia epuka kufanya tendo la ndoa angalau kwa wiki moja kabla, kwa sababu unapokuwa umefanya hivyo utakuwa umezimwaga zile mbegu ambazo zitachangia kuweza kupunguza ile sperm count ambayo inatakiwa. Kwa sababu hapa tunazungumzia zaidi namna ya kupata mtoto wa kiume. Tunasema tunahitaji kupata mbegu nyingi sana ambazo pia zina afya njema, ambazo zinaweza kusafiri kwa haraka kufika kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo kama umefanya hivyo kwa ndani ya wiki moja iliyopita, manake kuna uwalakini wa mbegu hizo kuwa zimepungua. Lakini pia sio hivyo tu, lakini pia kufanya punyeto ambayo pia inaweza ikasababisha shahawa kuweza kumwagika na hivyo mbegu kuweza kupungua. Nalo pia ni jambo ambalo unaweza ukalizingatia. Kwa hiyo usifanye hivyo, na utakapokuja kufanya hakikisha kwamba haufanyi kila siku. Angalau mara moja, unaruka siku moja, unakuja kufanya siku nyingine. Usifanye kila siku, pia inaweza ikakuletea hiyo inaitwa sperm count ambayo kwa wakati huu ambao unataka kufanya. Lakini pia jitahidi kupata vyakula bora, epuka kula chips. Mwanaume huwa hali chips ndugu yangu. Kula vyakula ambavyo vina nguvu na vina afya njema, kula matunda, mboga za majani vizuri, chakula chenye wanga wa kutosha. Chana kula vyakula ambavyo ni rahisi rahisi, hizi bite bites. Kula vyakula vizuri itakusaidia sana. Lakini kwa mwanamke hakikisha kwamba unafuata kalenda yako vizuri. Lazima ufahamu mzunguko wako ukoje, yani siku zako zina, mwezi wako una siku ngapi. Kuna watu wenye mzunguko mrefu, kuna watu wenye mzunguko wa kawaida, wengine mzunguko mfupi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua, kwa sababu unapokuwa umejua mzunguko wako ni rahisi kujua kwamba siku ambayo yai litatoka. Kwa hiyo kama mzunguko wako haufahamu, unaweza ukatumia chati, ukarekodi kumbukumbu kwamba siku ambayo umeanza kuona damu inatoka, unahesabu, unahesabu, unahesabu mpaka siku ambayo itaanza kutoka tena mwezi unaofuata. Kwa hiyo utarekodi hivyo kwa miezi kama mitatu hivi ili kupata uthibitisho au kupata uzoefu wa hizo siku zako. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshajua kama umepata mzunguko, kwa mfano mzunguko wako ni siku 28, maana yake katikati ya huo mzunguko ndio yai ambalo huwa siku ambayo yai huwa linatoka. Kwa hiyo kama ni siku 28, maana yake siku ya 14 yai litatoka, au kama ni mzunguko wako na siku 22, maana yake siku ya 11 yai litatoka. Kama mzunguko wako ni siku 36, maana yake siku ya 18 yai litatoka. Sio exact siku hiyo hiyo lazima litoke, tunasema itakuwa around pale. Masaa kama 12 kabla au masaa 12 baada, lakini inakuwa inacheza mara nyingi hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshajua hivyo itakusaidia sana, kwa sababu ukishakuwa umeshafahamu ni kwamba ili kupata mtoto wa kiume, tumesema zile mbegu za kiume ambazo zinatengeneza mtoto wa kiume zinasafiri haraka sana, lakini pia zinawahi kufa. Kwa hiyo inabidi ili kupata mtoto wa kiume inabidi ukutane na mwenzi wako siku 2 mpaka 3 kabla ya lile yai kutoka, au siku yai linatoka kabisa. Kwa hiyo hapo ni muhimu sana, yaani nasema timing. Ukifanya hivyo maana yake kwamba zitafika haraka, na baada ya kuwa zimeshafika zitakuwa tayari zimekuta yai limeshatoka, au kama halijatoka maana yake zitakuwa na uwezo wa kusubiri muda mfupi kabla hazijafa ili yai liwe tayari limeshafika kwa ajili ya urutubishaji. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo zinafanya hivyo wakati zile za X ambazo zinatengeneza mtoto wa kike zinakuwa bado hazijafika. Kwa hiyo utakuwa umefanya kitu kizuri namna hiyo. Lakini unaweza ukaongezea uhakika katika jambo hilo kwa kujifunza kujua uteute katika uke. Ute huo unabadilika badilika sana kulingana na kipindi hadi kipindi kingine. Kabla ya yai kutoka siku nyingi, au tuseme yani kabla yai halijatoka siku nyingi kabla, ute huo unakuwa ni mzito kidogo, na mara nyingine unaweza ukawa na unjano unjano fulani. Lakini yai linapokuwa limekaribia kutoka, mara nyingi tunasema uke unaanza kuwa mkavu kidogo, halafu pia Unaweza ukaanza kuona uteute fulani mwepesi sana ambao upo kama majimaji, lakini unavutika kama vile mayai, yani mayai ya kuku ukiyakoroga koroga hivi, unavyoyashika yanavyovutika vile, yanakuwa na style kama ile. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia, ukafanya hivyo kwa miezi kama mitatu, ukarekodi, ukawa na rekodi unaangalia ili kujipatia uzoefu mwenyewe kuhusiana na mabadiliko ya uteute. Lakini unaweza ukaongezea hapo kwa kujifunza mabadiliko ya jotoridi la mwili, kwa kujipima mwenyewe. Tumia tu thermometer. Thermometer zinauzwa kwa bei rahisi, tunaweza ukaa nao mmoja nyumbani kwako. Unakuwa unapima, unaangalia joto, mabadiliko ya joto lako kabla ya siku ya ovulation au siku ya yai linapotoka, jotoridi la mwili huwa linaongezeka angalau kwa nyuzi joto za centigrade 0.5, yani nusu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Kwa hiyo hili nalo pia linahitaji mazoezi ili uweze kujifunza kuzigundua hizi tofauti. Lakini pia kuna mitindo ya ndoa, mitindo ya tendo la ndoa ambayo inasapoti upatikanaji wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo maana yake kinyume chake ni kwamba mtoto wa kike atapatikana. Na katika hili ni kwamba ni mtindo wa ndoa ambao unahitaji zaidi kuweza kupata mtoto wa kiume ni ile ambayo wanaita ni penetrative, kwa maana ya kwamba inaruhusu uume kuingia ndani kabisa karibu na mlango wa kizazi. Katika hili sitaelezea sana kwa sababu labda ya kimaadili katika mtandao wetu huu ni mtandao wa kijamii, hivyo nitaelezea kwa kifupi sana kwa juu juu. Wanasema doggy style pamoja na mtindo wa kusimama ni mzuri sana kwa ajili ya hili. Lakini pia kama nilivyozungumza kwamba hizo njia ambazo nimezungumza hapo juu ni njia za asili ambazo uhakika wake kulingana na tafiti mbalimbali zinasema unaweza ukafika mpaka 80%. Kwa hiyo kati ya watu 10 ambao wanajaribu kufanya kutafuta kwa kutumia njia hizo, mpaka watu 8 huwa wanafanikiwa kama ukifuata taratibu hizo vizuri kabisa. Lakini kwa wastani ni 50% kulingana na tafiti ambazo zimefanyika. Kuna njia moja ambayo sio ya asili, hii inafanyika sasa maabara, na uhakika wa njia hii ni 100% kupata mtoto ambaye unamhitaji. Lakini njia hii kulingana na sheria za nchi nyingi, ikiwemo pia Tanzania, hairuhusu mtu kuitumia njia hii endapo kama hana tatizo lolote la kiafya au tatizo la kijamii ambalo linamlazimisha kuweza kutumia njia hiyo. Kwa sababu njia hii pia inatumika kwa watu ambao wana matatizo kwenye uvimbe, kwenye ovari, wana uvimbe kwenye ovari au mirija ya uzazi au kwenye mji wa mimba au ni tasa, au watu wenye matatizo makubwa ya kijamii, kwa mfano mume wake yuko mbali sana, labda vitani au ameenda mbali kwenye masomo na anataka kupata mtoto. Kwa hiyo njia hizi ni njia ambazo ni ya uhakika, lakini pia ina masharti yake, kwa sababu pia hairuhusiwi. Kwa mfano mama mjamzito, amini mama umeipata mimba na ukagundua kwamba umepata mimba ya mtoto ambaye jinsia ambayo huitaki, hairuhusiwi kuitoa kimaadili tu ya kawaida, lakini hata Mwenyezi Mungu pia hapendi, kwa sababu ule ni uuaji. Kile ni kitoto tayari kimeshatengenezwa, huruhusiwi kukitoa. Kilee tu na baraka za Mungu zitakuwa pamoja nayo. Lakini pia hata sheria ya nchi nayo inakataza kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hizo na amini utakuwa salama. Lakini yako mengine mengi ambayo sijazungumza hapa, labda kutokana na muda, lakini pia kutokana na limit za kimaadili katika channel yetu. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza ukanitafuta. Subscribe kwenye Nature Care ili tuweze kuendelea kujifunza vitu vingine vingi kidogo kidogo kadri ambavyo naendelea kuvileta katika channel yetu. Ni mimi Dr. Nature, na ukaribisha sana tuweze kuendelea kwa pamoja. Kama utakuwepo labda una comment, una kitu chochote cha kuzungumza pamoja na sisi, au una swali au kitu chochote, unaweza ukatuandikia kwenye comment au ukaniandikia kwenye SMS, nitakujibu na nami tutaendelea vizuri. Karibu sana Nature Care, mimi ni Dr. Nature. Karibu sana na kutakia kila la heri.